MSETO Media.
Hii ni taarifa ambayo imeonekana kugusa watu wengi sana, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Ni baada ya katoto kachanga kanachonyonya kudaiwa kubaki peke yake bila kumbato wala maziwa ya mama, kwa sababu mama yake anadaiwa kutoweka, ama tunaweza kusema kutekwa, tukiwanukuu wanaharakati huko mitandaoni. Mama wa mtoto huyu ni mwanamke mwanachama na kiongozi wa nafasi fulani ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anayejulikana sana kwa jina la Hilda Newton. Kama ni mfuatiliaji wa mambo ya siasa hata kwa udogo, basi hakika utakuwa unamfahamu. Kabla sijamaliza kukupa taarifa hii, ni kusihi usubscribe sasa ili uwe unafikiwa na habari zetu kiurahisi kabisa. Bonyeza maneno mekundu subscribe, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Taarifa ni kwamba kuanzia siku ya jana Aprili 24 mwaka 2025, watu mbalimbali wakiwemo Watanzania wa kawaida, wanaharakati, watetezi wa haki za binadamu na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa wakilalamika hasa mitandaoni kwamba mwanadada anayejulikana kwa jina la Hilda Newton ametekwa na hajulikani alipo, huku wakisema wanahofia zaidi hali ya mtoto mchanga wa mwanadada huyo ambaye yupo nyumbani na anahitaji kunyonya. Wanaharakati hao wanadai Hilda alikamatwa maeneo ya Kisutu na jeshi la polisi alipokuwa anaenda kusikiliza kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama chake Tundu Lissu. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba wanasema walipomfuatilia vituo vya polisi, polisi walisema hawamshikilii mtu anayejulikana kwa jina hilo, kitu ambacho kimeibua hofu kubwa kupelekea kukumbuka walivyopotea Deusdedith Soka na wenzie ambao mpaka sasa hawajulikani walipo. Tukisoma andiko la Rose Mayemba ambaye yeye ni mwenyekiti wa Bavicha Njombe, ameandika hivi akionyesha kuwa alikuwa na Hilda kabla hajatoweka na kukamatwa, na mnukuu: "Ulipambana sana asubuhi nisikamatwe mdogo wangu. Mchana nilikuacha nikatoka kidogo. Niliporudi nilikupigia ukaniambia umekamatwa na umepelekwa Central. Nasikitika polisi wanakana kwamba hawajui ulipo. Naamini uko salama. Niko njiani naenda kuwaangalia watoto wako kama ulivyoniambia." Hayo aliandika Mayemba, ambayo ni maneno ya kugusa kweli kweli. Tukiachana na Mayemba, naye Sativa aliandika ujumbe wa wazi kwa Mheshimiwa Waziri Gwajima, ambaye huyu ni waziri anayetetea mambo ya jinsia, wanawake na watoto pia. Sativa aliandika na mnukuu: "Dr. Gwajima, huyu mtoto hajanyonya siku ya pili leo. Mama yake alikamatwa na polisi, kosa lake ni kwenda kuhudhuria kesi ya Lissu. Hakuwa na silaha yoyote, alikuwa na simu yake tu. Leo mtoto anapitia mateso ya kushinda njaa kwa sababu mama yake ni mpenda haki. Najua wewe ulipigania haki za watoto na wanawake. Muonee huruma huyu mtoto. Amani mnayoihubiri ni tunda la haki. Haki siku hizi haipo Tanzania. Vaa mama, muonee huruma huyu mtoto, muachieni mama yake." Akawamensheni majina ya maofisa wa polisi na kusema wanajua alipo, wa kuonyesha alipo Hilda. Sisi hawatusikilizi, wanasema tunatumia lugha ngumu. Hashtag Free Hilda Newton, tutakuwepo. Namaliza kunukuu. Mtazamaji wangu wa MSETO Media, kizuri sasa kwenye ujumbe huu wa wazi ni kwamba Mheshimiwa Waziri Gwajima alikuja na kujibu. Waziri Gwajima aliandika, "Hujambo Sativa, naomba nifuatilie tafadhali." Alafu muda kidogo akarudi na kuuliza, mmesema yuko kituo gani ili aweze fuatilia kwa upesi zaidi. Mfuatiliaji wetu wa MSETO Media, hiyo ndio taarifa ya kutoweka kwa mwanaharakati na mwanachama wa Chadema Hilda Newton, ambaye kwa sasa ndiye anayeongoza kupostiwa na watu mbalimbali, kila mmoja akisema apatikane au aachiwe kama ameshikiliwa mahali. Mimi kazi yangu kukuletea kila linalotokea. Kwa lolote tuachie maoni yako hapa chini. Hii ni MSETO Media na mimi ni Teresia Alfred. Asante.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.